Furaha nimekutana naye kabla sijakuwa mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Akaniambia, nimekupenda mama, kutoka leo wewe ni mama yangu. Takriban miaka 7 sasa hivi. Mimi sina mama hasa hapa mjini. Ananipigia simu, mama niombee dua. Naambia inshallah nitaambia watoto yatima wakuombee. Mwenyezi Mungu azidi kumpa moyo wa huruma. Naambia jamani, muombeeni mwanangu Furaha. Basi akanitumia pesa nikapika chakula kama alivyokula na watoto leo. Ni kumwangalia mtoto wa majumbani yatima na yatima aliyokuwa ndani ya. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ukti Mariam Miraji Mtambo, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam chini ya BAKWATA. Tuko chini ya BAKWATA. Mimi ni mlezi wa kituo. Mimi ni mlezi wa vituo 10 katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Dar es Salaam ina vituo kama 56, 54 ama 56, kitu kama hicho. Kwa hiyo kutokana na hali ya kama mwanamama na kiongozi mwanamama na kiongozi wa imani, katika kitu nilichokiweka kipaumbele ni kumwangalia mtoto wa majumbani yatima na yatima aliyokuwa ndani ya vituo. Tukashirikiana na wenzangu, nikawaambia jamani, tunatakiwa tusimamie vituo, tunapoomba misaada tuangalie na watoto wetu mayatima. Kwa hiyo tukachagua vituo vyenye uhitaji sana, tunavifanyia kazi. Kuna kituo kiko Zingiziwa, kuna kituo kiko Mbagala, kuna kituo kiko Tandale, kuna kituo hichi hapa, yaani vituo karibu takriban 10. Lakini hichi ni kituo ambacho kina watoto wadogo sana, nafikiri umewaona. Basi na mwenye kituo hichi anaosimamia mmemuona dada yetu Zamda, ana uhitaji sana. Kuna siku kituo hichi kinakosa hata chakula, anapiga siku saa 4 saa 8 ya usiku. Na mara nyingi napenda sana kuitumia taasisi nani, kikundi kinachoitwa Khairat, tunashirikiana nao kukisaidia kituo hichi. Mashallah, tumefurahi, tunaona tunaongeza watu ambao wanaoweza kuwasaidia watoto wetu. Nafikiri mmeona watoto ni wadogo sana, wanahitaji uniform, wanahitaji kula chakula kizuri. Sio kwa sababu mtoto yatima basi atupwe. Kwa hiyo kila mtu anapotaka kuona watoto, leo nampeleka kituo hichi, kesho nampeleka kituo hichi, basi Mwenyezi Mungu anatuafikisha. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu na tumefurahi sana. Mwenyezi Mungu azidi kumpa moyo wa huruma kama alivyokula na watoto leo, azidi kuendelea kuwatumikia watoto hao kwa mahitaji ambayo wanahitaji. Kama hapa unavyoona ni nyumba ya kupanga, sio nyumba ya watoto hao cha kituo. Kwa hiyo hao watoto wakipata sehemu kubwa, watoto kama hao ukiwalea kwenye mazingira magumu inakuwa ni shida sana. Ni vizuri watoto hawa wakapata sehemu, wakajengewa, alafu wakaitwa, wakakabidhiwa, wakaambiwa jamani, haya nyinyi leo hapa ndio pahala penu pakubwa penye nafasi, wapate madrasa ya kusoma, kwa sababu wakitoka shule wana ustadhi ambaye anawafundisha madrasa. Kuna siku ya semina saa ingine na mimi naitwa, watoto wanapewa maneno, kuna watoto mpaka wanakuwa, wanasomeshwa, wanaenda chuo, wanaozeshwa hapa hapa. Furaha nimekutana naye kabla sijakuwa mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, takriban miaka 7 sasa hivi. Alikuwa mgeni rasmi shule ya Duse, kulikuwa na maafali ya watoto waliomaliza form 4. Mimi niliwekwa kiti cha mbele na yeye ikiwa kama mgeni rasmi, tukawa tunaongea pale, tunajadiliana, ananieleza na mimi namueleza. Akapenda mazungumzo yangu, akaniambia nimekupenda mama, kutoka leo wewe ni mama yangu, mimi sina mama hasa hapa mjini. Nimependa sana, una hekima na busara. Basi unajua mtoto siku unaweza ukakaa mwezi hujamuona, miezi, mwaka, lakini anakuuliza. Siku hizi watoto wameona simu ni kitu muhimu. Juzi tukakutana kwenye iftari yake, ananipigia simu, mama niombee dua. Naambia inshallah nitaambia watoto yatima wakuombee na kituo hichi, naambia jamani, muombeeni mwanangu Furaha.
Basi juzi nikaambia ninafuturisha watoto yatima. Ah, mama bado una watoto yatima? Nikamwambia wajibu wangu haswa na kipindi hichi mamako nimekuwa kiongozi, basi nasimama sana kwa watoto yatima, wazee, wajane, watu wenye uhitaji. Kwa hiyo nafuturisha, mama nitakuja. Sasa juzi kanipigia simu, mama, nataka niende kwa watoto yatima nikale nao. Nimeguswa sana na neno lako la kuwa unasimama na watoto. Kwa nini na mimi nisifanye hivi? Napenda sana. Nikafikiria utani. Jana kanipigia simu, mama, kesho tutakwenda, naomba upige, na mimi ni mpishi, ni katari. Basi akanitumia pesa nikapika chakula. Alhamdulillah, kama mnavyoona, kala na watoto, kaleta sadaka kama mnavyoona, na kaahidi kutoa vitu vingi sana. Kaahidi kusaidia hichi kituo, kasema nimeona watoto wadogo sana, nimeguswa sana. Inshallah kila nitakachojaliwa nitashirikiana na dada yetu Zamda. Kwa hiyo tunamshukuru kwa kweli, Mwenyezi Mungu amlinde na amuondolee kila mambo mabaya, azidi kumwelekeza kwenye sehemu kama hii. Na pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mufti wa Tanzania ambaye ndio kiongozi wangu mkuu na ndio bosi wangu mkuu. Ni rais wetu wa Waislamu Tanzania, kwa malezi mema anayotulea sisi wana wa Kiislamu, na bila kumsahau mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa nchi, mama mwenye huruma, mama mwenye mapenzi, mama mwenye kutuongoza vyema na mama mwenye kutupa kila tunachokihitaji katika nchi yetu. Mungu amsimamie na amuondolee kila changamoto anazopitia. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipitia changamoto nyingi. Aliambiwa kwamba yeye ni muongo, aliambiwa kwamba yeye ni mzinifu, alipewa kashfa mbalimbali, lakini hakubadilika kuwa Mtume Muhammad. Basi Mwenyezi Mungu atuhifadhi na Watanzania wote, Mwenyezi Mungu awabariki. Na hizi mvua zinazonyesha zenye kutuletea maafa, Mungu atuondolee nazo. Hayo ndo maneno yangu ya mwisho.